Gani mtazamaji wa Habari Maalum TV popote pale ulipo, nikitumai ujambo, ila kwa wewe ambaye uzofu hali basi Mungu akufanyie wepesi. Karibu sana katika wasaa wa Nipe Muda. Hapa ni wasaa wa kupeana madini ya kipambanaji, na siku hii tunakuwa na mpambanaji mmojawapo ama tunakutanishwa na mpambanaji mmojawapo ambaye yeye atashare safari yake ya pale alipotoka, alipo na anapotaraji kufika. Kwa maana hiyo basi utakuwa nami Edward Mavindi Kamavinga, lakini tutakuwa naye Miss Bella Othman ambaye yeye ni mmiliki ama anajishughulisha na swala zima la uuzaji wa viatu lakini pia na sandals. Hivyo hivyo anapatikana maeneo ya Uhasibu hapa ambapo ndo tumefika kufanya hiki ambacho kimetukutanisha katika siku ya leo. Mimi ni wako Mtifu Rafael Mavindi Kamavinga, twende sawa bin sawia kupata undani wa kile ambacho kimetukutanisha hapa siku ya leo. Naam, baada ya kukujuza dibaji, basi huu ni mwanzo rasmi sasa wa Nipe Muda. Karibu mtazamaji, kwa wewe ambaye umeungana nasi, ni sehemu salama ama na sahihi ya kwenda ama hii safari tuianze hadi pale ambapo tutafika mwisho. Kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba niko naye Miss Bella Othman atatueleza kiunaga ubaga yeye ni nani kiundani katika hiki ambacho ama eneo hili ambalo tumekutana katika siku ya leo. Madam, za wakati huu?
Salama.
Mimi nimekutambulisha, lakini kwa faida ya mtazamaji mwelezee wewe ni nani, lakini hapa ambapo wametukutanisha wewe ni mhusika wa namna gani?
Kwa majina naitwa Bella Hamisi Othman, napatikana Uhasibu, najishughulisha na biashara ya viatu.
Okay, sawa. Biashara yako ulianzia wakati gani mpaka tumefika siku ya leo?
Mwaka juzi mwezi wa 10.
Mwaka juzi mwezi wa 10. Sawa. Na wazo la biashara lilikujaje ama ilikuwa ni mchakato gani ulipitia mpaka kufika kwenye biashara hii hapa?
Kabla ya biashara hii nilikuwa nafanya kazi ya furniture ambayo ni keko.
Ndio.
Kwa katika kule kuposti posti nikaona watu wanakubali kitu ninachokifanya. Nikasema siku nikipata pesa nitafungua hichi kitu.
Okay. Kwa hiyo ikawezekana toka mwaka juzi sasa. Sawa, kwenye hiyo safari unaona nini kwanza? Ulikuwa ni msukumo gani ukiachilia mbali ya kwamba ulianza biashara gani mpaka kufika wakati huu? Ulikuwa ni msukumo gani ukiachilia kwamba huko kuposti ukahisi kuna watu wanaweza wakanunua biashara yako? Uliamini nini mpaka ukasema sasa hii ni biashara ambayo naweza nikaifanya?
Watu walikuwa wananunua kwa sababu nilikuwa na posti viatu, cheni, hereni, underwear. Yaani nilikuwa na posti vitu tofauti tofauti, boxer vya kiume na viatu. Kwa sababu kaka yangu anauza kwa jumla. Kwa kanishauri, sister, hebu posti hivi viatu uone. Kwa nikawa na posti vitu vyangu vya urembo na viatu. Kwa nikaona viatu vinatoka sana.
Okay.
Kwa nikapunguza ile issue ya urembo, nikabase kwenye viatu.
Okay. Baada ya kuona kwamba viatu vinatoka sana. Kwa nini sasa urembo? Urembo kwa kina dada nao si sehemu ya maisha yao?
Wadada wa nini wanahitaji nguvu sana mpaka wanunue.
Kwa nini?
Sijui, kwangu mimi lakini.
Au ndo ile adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake?
Kwa sababu walikuwa wananiona mimi nauza biashara ya furniture. Alafu tena wanakuja wanaona na post tena vitu hereni, cheni, sijui ni kwa mtu anaona kama Namchanganya.
anachanganywa mambo.
Kwa hata nikimwambia nauza hichi, akamwambia wewe unauza furniture hii biashara. Lakini boys ukimwambia akiona post umepost kitu akipenda, anakwambia Bella niletee.
Okay.
Kwa unaona mimi ni base huko.
Kwa hiyo hapa wateja wako sana sana ni wa aina gani?
Wanaume, ndio maana unaona hapa viatu vingi ni vya kiume kuliko vya kike.
Wanaume pekee. Okay. Sawa, kuna kitu najitahidi pia kukipata. Kuna kile ambacho watu wengi pia wanasemaga jinsia moja ikifanya biashara na jinsia nyingine kuna kaugumu kanatokea hapo katikati. Au hata watu wakikutana kwenye fursa Ikiwa ni jinsia moja kwa moja, yani zinazofanana kuna kaugumu, lakini ikiwa ni jinsia tofauti, basi vitu vinaweza vikawa vinaenda sawa.
Mambo yanaenda.
Na unaamini kwenye hilo
Mimi naamini.
bana? Sawa. Ni njia gani ambazo unatumia kuwafikia wateja wako?
Ukiacha na kupost, ile pia ni njia ambayo kwa nafikisha bidhaa yangu kwa wateja wangu.
Ndio.
Kuna watu hawana namba yangu ya simu. Kwa hiyo nikaona sijui nifungue biashara, nifungue frame kama hivi, nifungue mitandao ambayo tunakutana na watu wengi mtandaoni, tunaongeza watu, tunaongeza wateja tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa mitandaoni, Insta, TikTok, tunatumia Facebook, tunaposti.
Okay.
Kwa huko tunapata wateja.
Huko unapata wateja. Sawa. Kwenye biashara kuweka mtandaoni nako, ukiachana na physical, kwa maana mteja labda anaweza akapita akaona kitu akavutiwa, lakini kuweka mtandaoni kuna advantage gani, lakini pia mapungufu ni yapi? Kwa sababu kwenye mapungufu wengi ambao nimewahi kukutana nao wananiambia kwamba watu wengi wanakuja ni kuuliza bei tu, inaishia hivyo. Kwako wewe ubora ama faida ya kutumia mtandao kwa ajili ya biashara, lakini pia changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kwa njia kwa maana biashara yako kuweka mtandaoni, ni unaweza ukashare na sisi?
Kizuri kinajiuza siku zote.
Ndio.
Sawa. Lakini mitandao yetu ya sasa hivi ili ufanye biashara lazima uwe na jina.
Okay.
Yaani hicho ndio kitu kikubwa ambacho tumebeza. Yaani lazima awe fulani, yaani uwe na jina. Ukishakuwa na jina biashara unafanya hata kama ukiwa nyumbani.
Okay.
Lakini kama mimi ambaye mfano sina jina nitaposti, atakayekipenda kile kitu ndo atakayenitafuta.
Ndio.
Lakini kuna mtu mwingine ananunua kitu kwa mtu hata kama ni kibaya, ila tu kwa sababu ana jina.
Kikubwa ana jina.
Kwa hiyo mimi mtu ataniuliza nitamjibu haya sawa, imeisha. Lakini mtu mwingine anakuambia naomba namba yako, anakuwa ni mteja wako wa kuview status, asiponunua siku hiyo atanunua siku nyingine.
Wakati mwingine akivutiwa.
Ehe. Kwa sisi ambao tunaanza kwa mitandaoni ambao hatuna jina, tunaposti tu. Yaani atakayekipenda kile kitu. Yaani mpaka mtu ananunua kutoka mtandaoni unajua hicho kitu akipenda sana.
Okay. Sawa, na peji nyingi pia za wafanyabiashara kama hivyo unavyosema zisizokuwa na majina makubwa, hata ile interaction nayo inakuwa ni ndogo. Yani engagement inakuwa ni ndogo. Haikuvunji moyo?
Inakuvunja. Kwani inakuvunja. Alafu pia kwenye mitandao ukiposti, mfano nimeposti video yangu mimi ya kawaida. Utapata maoni mengi, utapata ushauri mwingi, lakini ukiposti biashara Watu wanakaa kimya.
Ndio. watu wamekaa kimya. Wewe unachukuliaje?
Unajiposti tu wewe.
Sasa unatoka kwenye biashara unaishi unaenda peji ni ya biashara au ni peji ni yako sasa jamani?
Peji ni ya biashara. Lakini kumbuka nikijichukua hiyo video nipo kwenye biashara yangu. Kwa hiyo mtu anaweza kaona.
Ah, okay.
Hebu hicho kilichokuwa nyuma yako. Kwa mtu ambaye ameona na amependa.
Sawa. Kama nilivyo sawa. Bwana, kuna jina la hapa pahala ambapo tupo kwa maana duka lako. Umesema ni Bella
Quality Sandal.
Quality Sandal. Chaguzi ya hilo jina lilitokana pia na nini? Maana kila kitu kina sababu kwenye maisha.
Chaguzi ya hilo jina.
Bella Quality Sandal.
Quality ni kitu bora.
Ndio.
Bella ni jina tu. Ni jina langu.
Okay.
Kwa hiyo tu hiyo Quality Sandal. Sandal ni viatu vya kwa ujumla.
Ndio.
Kwa Bella Quality Sandal likawa tu hivyo. Kwamba ni viatu vilivyokuwa bora, tukaona tuweke hivyo.
Okay.
Hakuwa na sababu kubwa.
Sawa. Na ni kwa nini selection ama uchaguzi wa eneo hili na si pengine?
Hapa kuna movement ya watu cha kwanza. Sio sana, lakini tuko karibu na wafanyabiashara wengi.
Ndio.
Kuna viwanda, kuna vyuo,
Ndio.
kuna biashara nyingi.
Kwa hiyo hiyo ikakuvutia uanze kufanya hapa.
Imenivutia niwe hapa.
Okay. Sawa. Na ni watu gani wewe unaweza ukaenda nao kwenye safari ya mapambano yako? Ama watu wenye, mtu mwenye sifa gani unaweza ukamwamini kwenye safari ya upambanaji wako?
Watu gani? Mimi ni mama yangu na kaka yangu.
Mama yako na kaka yako.
Sina mtu mwingine.
Kuna mtu mwingine?
Nikiwa na kitu nitamwambia mama, nitamwambia kaka.
Okay. Inaishia hivi. Sawa. Kuna swala zima la kipindi ama msimu wa mauzo, lakini na kipindi ambacho kitakuwa kipo chini, msimu ambao sio wa mauzo, au wewe kwa utaratibu wako ni kwa mwaka mzima biashara inatoka wakati wote ama inakuwa vipi? Maana sija nikakujibia swali.
Hapana. Sisi hapa tupo kwa ajili ya wanachuo.
Na okay.
Tupo kwa ajili ya waajiriwa binafsi. Watu wa serikali wapo, yani hii area. Kwa hiyo kuna kipindi wanafunga, mfano wanachuo wanafunga miezi hii inakuwa hamna biashara.
minne kama mitano.
4 mpaka 5. Hamna Hamna biashara kabisa.
Hamna biashara.
Yaani ukiuza pisi moja, pisi moja wewe uigawe ila chakula, ila nauli. Yaani wewe mwenyewe kila kitu yani. Pisi hiyo moja ulioiuza, pisi mbili, pisi tatu.
Ndio.
Kwa miezi hiyo mitano. Muda mwingine mpaka tunafunga frame.
Mitano.
Kwa hiyo miezi yote 5 tunakuwa tuko nyumbani tunapost tu online.
Okay.
Au status. Kwa sababu unakuwa unatupa tu nauli, unaenda narudi miezi yote 5 hamna biashara.
Bana. Sawa, na kingine labda kwenye hiko, kwa maana ushasema hadi kufikia kufunga biashara. Una namna gani ambayo sasa unaweza ukafanya, yani kutoka kwenye biashara hii labda ufanye vitu ambavyo vinaweza vikakuweka bado mtaji usiishe, usiingie kwenye matumizi ya kawaida. Unafanya nini ili ku maintain wakirudi basi wale ambao ni wanunuzi wako ama wateja wako uwe katika ule mwendelezo wa kile ambacho unakifanya?
Bado tunaendelea kuposti online.
Okay.
Bado tunaendelea kuposti online kwa sababu wateja sio wanafunzi tu.
Ndio.
Wapo wengi, wafanyabiashara wapo wengi, wanunuzi wapo wengi sana. Kwa hiyo ukitoa soko la wanafunzi unabaki na watu wengine.
Okay.
Hao wengine ndio wanakusupport, ndio wanaendelea kusurvive.
Sawa. Miaka 3 mpaka sasa huu, toka mwaka juzi. Biashara yako imekusaidia nini ama imekusaidia imekutoa wapi kwenye malengo yako ambapo hadi wasaa huu ambapo unaiona?
Nimekuwa najitegemea kwa sababu kipindi naanza biashara yangu nilikuwa nipo nyumbani.
Ndio.
Kabla sijaanza biashara nilikuwa nipo nyumbani kwa mwaka mzima, nilikuwa bado nipo nyumbani.
Ndio.
Kwa mpaka leo najitegemea mimi mwenyewe, nina maisha yangu. Familia bado sijaanzisha, ila nina maisha yangu binafsi najitegemea, nina vitu vyangu. Yani kwa hiyo nimetoka sehemu moja kwenda sehemu, nina uwezo wa kumsaidia mama anachokitaka, nina uwezo wa kusaidia ndugu zangu anachokitaka.
Ndio.
Hata mtu akija hapa akiniambia mimi nina shida, nina uwezo wa kumsaidia. Lakini kabla ya kuwa na biashara nilikuwa siwezi kufanya hicho kitu.
Ndio.
Kwa hiyo imenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndio maana mpaka sasa hivi bado nipo. Siwezi kusema nimenunua gari, nimenunua nyumba.
Ndio.
Hapana, bado sijafika kwa sababu muda ambao nilikuwa nao, nilofanya biashara ni muda mchache.
Sawa. Unaiona wapi lakini biashara yako?
Naiona mbali.
Huo umbali wake tunaweza ukashare in general ama pia tuiache.
Naiona mbali, Mungu akinisaidia biashara ikikua nitakuwa niko mbali.
Malengo yake ambayo umejiwekea labda uanzishe tawi ama uipanue biashara kinamna gani, unaweza ukasemea?
Natamani niongeze biashara lakini kwa jumla in Kariakoo.
Iwe ni mauzo ya jumla.
Eh.
Kwa nini iwe hivi?
Kwa sababu jumla naona ina hela kuliko rejareja.
Okay.
Jumla ina pesa nyingi kuliko rejareja.
Rejareja.
Kwa hiyo biashara yangu ikuwa, natamani nichukue frame Kariakoo niuze kwa jumla, kwa sababu mteja anakuja hapa anakwambia Travota bei gani?
Kariakoo
Unamwambia 55,000. Mbona Kariakoo 40,000? Na mtu kutoka hapa Uhasibu kwenda Kariakoo ni 500 nauli. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kwenda wapi?
Kariakoo.
Kariakoo na kukuacha hapa.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndio umeona ni advantage ya kile ambacho unakifanya.
Yaani kuna faida kubwa ukiwa unauza Kariakoo. Kwa mfano mimi nikiuza pisi moja hapa kutwa nzima nitauza mfano pisi moja, nitapata faida ya 5,000 kwenye hiyo pisi moja. Lakini Kariakoo movement ni nyingi. Unajua Kariakoo ni soko kubwa sana.
Kwa hiyo unaweza ukauza viatu karibia hata 50, pisi 50. Sawa, pisi 50 kwa faida ya shilingi 1,000 1,000 ni 50,000. Sawa, kwa faida ya shilingi elfu moja moja ni 50,000 kwa pisi 50.
Elfu moja moja.
Lakini mimi nimeuza pisi moja kwa faida ya 5,000.
Ndio.
Uone kuna utofauti hapo 45,000.
Okay. Sawa. Kuna kauli ya kwamba ukiacha mambo yako ukiingia kwenye biashara unahitajika ujikane, kwa sababu kuna stress nyingi, ni kama umejilipua. Kwa mtoto wa kike ambaye labda akiona hichi kipindi anakutazama wewe kama mfano, una nini la kumshauri kwa mtoto wa kike, kwa maana ya ama mtu yeyote ambaye ana shughuli nyingine anawaza afanye biashara siku ya leo?
Kuna faida, kuna hasara, kuna changamoto, kuna kudhalilika, yani kuna vitu vingi. Kwa kama yeye anaamua kufanya na afanye, yani asirudi nyuma, kwa sababu mimi nilikuwa nauza furniture
Furniture. Yeah, sure.
huku na post hereni, cheni, underwear, viatu. Kwa hiyo mtu anajua mimi ni winga. Kutoka kama nilivyoongea, kutoka Uhasibu na Kariakoo na kutoka Keko kwenda Kariakoo ni hapa na hapa.
Ndio.
Kwa hiyo mtu mimi ninaweza nikamuuzia, nimemuuzia bangili 5,000, lakini anajua kule Kariakoo ana uwezo kwenda kununua 2,000. Anaenda. Kwa hiyo wewe anakurudisha nyuma, hey, rafiki yangu kule kavaa kanunua bangili wakati mimi nauza, unaweza ukakata tamaa. Lakini wewe posti,
Amini.
yani wewe amini kile unachokifanya, unatoboa. Posti mashati, posti chochote, yani posti ambacho naona mimi hiki naweza kukifanya. Unatoka.
Sawa. Bwana, kuna swala zima la changamoto. Umezisema tu general kwa maana kwa kile ambacho tumekigusa. Kwa hapa sasa, kuna kitu gani ambacho unakiona kinakuwekea vikwazo kwenye safari yako ya hiyo miaka 3 hata huko ambapo unataraji kuelekea kwa biashara yako hii ambayo unafanya?
Kodi. Kodi kubwa tunapokaa na inabidi tulipe tu kwa sababu ndio eneo ambalo linahitaji tulipe kodi. Nauli, changamoto hizo.
Yeah, sure.
Nauli za kwenda na kurudi kila siku ni kubwa.
Haujihisi pia kukaribia na sehemu ya biashara yako, kwa maana uwe karibu kidogo na biashara yako?
Nyumba ni gharama sana huku.
Ndio kitu ambacho pia kinakuweka mbali.
Ni gharama sana.
Sawa. Kuna kwa maana ya mtu akija akakwambia wewe ni ghali,
Ah?
yaani akakwambia bidhaa zako unazoziuza ni bei ghali, una namna gani ya kumtoa kwenye huko kuamini huko ukamrejesha akawa ni mteja? Na akasema bwana, bidhaa yako hizi bei ni ghali sana.
Mimi nitamuuliza wewe, hiki una uwezo wa kukinunua kwa shilingi ngapi?
Ndio.
Na kila siku nawauliza wateja wangu, Tavota bei gani? 75,000. Mbona gharama? Naambia wewe hicho kiatu unaweza ukakinunua kwa shilingi ngapi?
Ajipangie yeye sasa.
Eh, aseme yeye.
Ndio.
Hicho kiatu Kariakoo mimi sinaweza nikakinunua kwa 50,000. Mimi namwambia mimi hicho kiatu, namwambia sasa hicho kiatu mimi jumla nimenunua 50,000. Sawa?
Ndio.
Nakuuzia 75,000. Utaniomba discount, nitakwambia nakuuzia 70,000. Kwa hiyo kuna 20 hapo. 20 mimi hapa natakiwa nilipe kodi.
Ndio.
Natakiwa nile. Natakiwa niende nirudi. Kwenye hiyo 20,000. Natakiwa nile, natakiwa niende nirudi, usafiri, natakiwa nilipe hela ya kodi, natakiwa nilipe hela ya taka, natakiwa nilipe hela ya ulinzi.
Hela ya usafiri.
Kwenye 20,000 mimi napata nini? Afu kweli eh. Ah, basi nipunguzie. Nitaambia lipia 65,000. Analipia mteja kwa mtu ambaye anaelewa. Mbona hapo barabarani wanauza 50,000? Yule alipi kodi yuko barabarani. Mimi niko kwenye frame, nalipa kodi, nalipa ulinzi, nalipa taka, natakiwa nile, natakiwa niishi, natakiwa niwasaidie ndugu zangu. Kwa hiyo hiyo 5,000 yako ninaililia. Tofauti na yule ambaye yuko barabarani anatandika mkeka anauza anaondoka, ni rahisi yeye kukuuzia 50,000 kwa sababu akipata 5,000 alipi chochote pale. Kwa hiyo namrudisha kwenye mstari ananunua.
Sawa. Kwenye kumfanya pia mteja ambaye ni wa mara ya kwanza au wa kudumu, Wewe unafanyaje? Mteja labda tu awe ni wa kupita au yani mteja imetokea ni mpita njia, umfanye awe ya kudumu. Kwako wewe unahisi vitu gani ama kodi gani ambazo unaweza kufungua kwake akaamini kwenye biashara yako ama huduma yako ambayo unatoa?
Mteja mpya atakuja. Karibu, kiatu hichi bei gani? Nitamwambia 20,000. Kizuri kizuri. Kweli, mbona sijui sio original, si nikamwambia mimi hapa hamna, au utamwambia kwa sababu hapa hamna kiatu fake. Viatu vyote ni original. Nitamjaribisha, nitamwambia jaribu. Atakataa, maana watu wengine sijui ni nani. Nitamwambia jaribu, atajaribu. Mimi kitu cha kwanza namchukuaga video mteja wangu. Kwa nikimchukua video, nikimuonesha video hataipenda. Akipenda na kiatu pia anakumbe kimenikaa vizuri, atakijaribisha, atakipenda, atalipia. Akilipia mimi nitamwambia nitakutumia namba, nitakutumia hii video, au mwenyewe anasema nitumie hiyo video kwa sababu anakuwa anaipenda. Kwa hiyo tunabadilishana mawasiliano. Tukibadilishana mawasiliano, anakuwa tena ni mteja wangu kwa kuwa nitakuwa na posti anaona. Nikiposti anauliza, kwa anakuwa ni mteja wangu. Akija ananipa taarifa, mimi nakuja niandalie kiatu fulani. Kwa hapo anakuwa ni mteja wangu tayari wa kudumu.
Okay. Sawa. Kwako huduma kwa wateja ama customer care ina nafasi gani kwenye biashara yako?
Kubwa, lakini unaangalia na mteja mwenyewe wa kumfanyia customer care. Muda mwingine mteja anakuja na dharau.
Sasa sawa, kikubwa ni mpeane zile huduma, mshare hicho ambacho kinahitajika. Kwa maana yeye aje na fedha yake apate huduma na wewe upate kile ambacho unakitoa. Unafanyaje? Kwa sababu dharau pia ni sehemu ya kazi. Kuzitoa zile dharau, kuzibadilisha ziwe hela, inakuwaje? Kwa upande wa huduma kwa wateja kwako wewe, ili uhisi kwamba huyu mteja ameridhika na kile ambacho unakitoa, ni kitu gani ambacho unafanya ama ni namna gani unaichukulia huduma kwa wateja ili mteja wako aridhike?
Kumkaribisha vizuri. Kwa sababu hapa mfano sisi hapa akija mteja lazima avue viatu.
Ndio.
Kuna mteja mwingine anataka kuvua viatu, anapita utamwambia rudi uvue viatu. Anakwambia mimi siwezi kuvua viatu. Kwa inabidi uende naye sawa vile ambavyo yeye anataka ili aondoke kwa amani. Muda mwingine mtu ukimrudisha kuvua viatu anaondoka moja kwa moja na arudi. Kwa yule ambaye atakayerudi anakwambia mimi nishaingia, utanisamee, siku nyingine nitavua viatu. Sawa, mnaenda sawa. Atachagua kitu, anakwambia nichagulie au nishauri nichukue kitu fulani, utamshauri. Kwa vile unavyomshauri chukua hiki, atajaribisha, atapenda. Utamwambia nikuwekee kwenye mfuko au nikufanyie hiki. Yaani kuna vitu utamuuliza, unamwona unamalizana naye vizuri, yaani
Mnamaliza.
Maongezi yenu na nini yanaishaga vizuri. Utampa faida, usioshe kiatu na maji, usitumie kitu fulani kukiosha, hii ni bora kuliko hii. Kwa hiyo mnaenda vizuri.
Wale ambao pia kuna wateja vichwa ngumu ambao nao hawahitaji ushauri, hata kitu ambacho unaona kabisa hii kiki hakimpendezi, ila kuna hiki, kuna option nyingine ambayo unaweza ukampa kikamfaa. Kwa wewe unamwambia unafanyaje? Au ndio vile bwana, bora liende aende?
Sikashakuwa mwenyewe hataki ushauri. Wamfanyeje?
Unaweza ukamsii bwana kwenye hiki hapa.
Hataki huyo mtu, kumbuka. Kwanza ukimwambia hichi kizuri akwambia fake hivi.
Bana.
Kuna mteja anakuja hapa anakwambia vitu vyenu vyote fake.
Ukikumbana na mtu kama huyo unamwambia
Na muache kwanza aongee mwenyewe, yani atajiongelesha mwenyewe, kama ataamua kuondoka na aondoke, kama ataamua kubaki na abaki.
Bana. Hamwezi wewe si ndo mtaalamu wa hicho ambacho
Karibu. Viatu vyenyewe vyote fake hivi. Sasa mtu wewe unamwambia karibu, akwambia vitu vyenyewe vyote fake, inakuwaje?
Sawa, hizo zote ni changamoto. Huwezi ukazichukulia kama changamoto na ukampa brief ya kwamba jambo hili ama kitu hiki kinakaa hivi na vile.
Unamuelekeza, hataki kuelewa.
Okay.
Hiki ni beta kuliko hichi, hataki kukuelewa. Mimi nataka hiki. Sawa. Siku mbili ataenda, atarudi, atakuja kukuletea malalamiko yale yale ambayo uko unamwambia.
Ndio. Usingelinusuru ile kabla.
Hataki. Yaani hataki huyo mtu.
Hakuna hata mbinu yoyote ya kumwambia bwana, mteja wangu mimi nakuhurumia kwenye hivyo?
Hataki. Yaani utamwambia kabisa kwamba hiki ni beta kuliko hichi, hataki kukuelewa huyo mtu. Yeye akisema hiki hiki tu. Au akwambia hiki feki, hiki feki. Unamwambia hiki sio feki, atakwambia hiki feki. Sasa utamshauri nini?
Ah, wewe si ndo mtaalamu wa hivyo vitu. Unamwambia bwana, hata labda begi yake ni hii hapa, vimetoka sehemu fulani hivi.
Vyote unamuelezea brand, quality, kila kitu utamuelezea. Ila yeye akwambia no no. Atakwambia sijui ni kikunje, ni kiunge, sijui utamwambia atafanya, lakini bado atakubishia.
Bana. Sawa. Mahusiano na kazi kwa upande wako unayaweka vipi?
Mahusiano na kazi.
Mahusiano na kazi, hiyo familia, hiyo mahusiano ya kwako kwa maana partner wako, hiyo mahusiano ya kirafiki pia. Wewe unayaweka vipi, unayagawa vipi ama unayapangilia vipi ili yaweze kuendana na wewe biashara yako iendelee?
Mimi najua mahusiano na mahusiano, kazi ni kazi. Huwezi kuchanganya mahusiano na kazi.
Vinakuwaje?
Kwangu mimi mahusiano naweza kuchanganya muda wa kazi ni wa kazi na muda wa mahusiano ni iwe mahusiano ya mapenzi, mahusiano ya familia. Siwezi kufunga duka eti niende nyumbani, sijui nimeitwa na mama ghafla au nimeitwa, nitasubiri muda wangu uliopanga kutoka kazini, nitaenda nyumbani. Kwa hiyo siwezi kuchanganya kazi na mahusiano.
Okay. Urafiki nao na biashara?
Urafiki pia na biashara ndio hao mahusiano. Siwezi kuchanganya.
Ndio. Hauwezi ukaweka kwenye chombo kimoja.
Sijawahi kumkopesha mtu. Maana unamkopeshaje mtu sasa kiatu?
Kwa nini?
Aeke hela yake. Mi mtu ananiambia nataka hichi kiatu, sina hela. Weka pesa yako. Leta hata 2,000 mbili. Lakini sio kwamba 2,000 mbili tutazuia mimi kuuza hichi kiatu. Kiatu mimi nitakiuza.
Akitokea mteja wa ambaye yupo kamili.
Namuuzia 2,000 mbili zako na kuwekea huko. Zikikamilika nitakufuatia kiatu.
Aha. Mimi nikadhani ndio imeisha kwamba wewe umechelewa.
Namfuatia, lakini nikikosa kile kiatu nitamshauri achukue kiatu chengine. Akigoma namrudishia pesa yake.
Okay. Sawa, kwenye biashara kama hizi ambazo mavazi, viatu ni mambo pia ya fashion. Kwa maana kuna fashion ambazo zinatoka, zinawepo sokoni wakati huo na watu pia wanazipenda, lakini kuna wakati pia zinaisha ama fashion inapitwa na muda wake. Sasa wewe ikikuangukia mzigo ile fashion ambayo imepitwa na muda wake, uko nayo kama stock, unafanyaje ili kuondoa labda isiwe ni hasara ama hayo mabadiliko pia ya hivyo vipindi, wewe vina athari gani kwenye biashara yako? Kwa maana kuna hivi vinaingia, kuna watu, kuna fashion ambazo zilikuwa 2005 watu wanakuja tu wana reverse, zinarudi tena kwenye nini, kwenye fomu, ama wanaziboresha tu padogo, zinarudi tena kwenye soko. Hiko ni kitu ambacho kina athari gani kwenye upande wa chanya ama kwenye hasi?
Kwenye swala la kupita kwa fashion, mimi naamini kwenye kila siku watu wanazaliwa.
Ndio.
Na yule anazaliwa atajua kama hii ni fashion imepita au haijapita.
Ndio.
Ni kweli kiatu kikishapita na soko kimepita. Lakini kikiwa kiatu kizuri, mimi najua kitauzika muda wowote kwangu mimi, lakini
Ndio.
hichi kiatu hichi si kimetoka mwezi uliopita, lakini ni kiatu kizuri. Unamshauri mteja ni kiatu kizuri. Kweli inaleta hasara, kuna hasara kwamba kitu kishapita na kwa watu ambao sasa hivi, maana watu sasa hivi wanaenda na trending.
Yeah, sure.
Akiona Hamas hii ya 2004 hawezi kuvaa mtu wa 2026. Lakini kuna ule mtu ambaye anatafuta tu kitu avae, yani kuna ule mtu ambaye aendi na fashion, yani watu tumegawanyika. Anatafuta kile kitu ambacho kizuri.
Ndio.
Tunawauzia.
Okay.
Japokuwa utatumia muda mrefu kukiuza, lakini utauza.
Sawa. Kuna ile ambalo kila mtu anakuaga na majibu yake kwa wafanyabiashara mbalimbali. Kuna watu wanakuja, iwe ni mume na mke ama watu wapo kwenye swala tu hata la uchumba, wanakuja kununuliana vitu, lakini kuna mtu mmoja kwa maana mfanyabiashara pia huwaga na take advantage. Sasa sijui ni advantage kuchukulia nafasi ama fursa ama inakuwa ni vile kwamba hayazungumziki yani.
Kuna mtu anaweza akaja hapa mkazungumza, mimi na wewe tunaweza tukaja bwana tukabageni kwamba hiki ni hivi na hivi, lakini kwa yule ambao watakuja wawili enzeni wakiwa kwenye jinsia ni tofauti, inakuwa ni ngumu kwamba ikitajwa bei anasukumia hiyo hiyo, ama anaweza akatop up bei kufiksi labda kwenye sehemu ambayo ilifemea. Kikubwa nakujua kwamba hapa nina uhakika huyu anaweza akanunua. Wengine inawatoa sasa mchezoni kwamba mimi siwezi nikaenda na mtu wangu sehemu kwa sababu naweza nikajikuta na naingia hasara kubwa. Kwa wewe unamtreat vipi mtu ambaye labda atakuja kwa namna kama hiyo, wakija kama pea dukani kwako hapa, asije akahisi kwamba amepasuka pa kutosha ama ameingia hasara ya kutosha. Kwako wewe unamtreat vipi mtu kama huyo?
Kwanza mimi watu tu wakija wawili hapa najua hamna biashara.
Kwa nini?
Kwa sababu sijawahi kuuzia watu wawili. Yaani haje mke na mume, hamna biashara.
Bana.
Mtu na mchumba wake, yaani inakuwa tu hamnaga biashara itakayofanyika.
Kinachotokea ni nini? Ugumu unakujaje?
Kama kuna siku na mwanaume alikuja, kapenda kiatu kizuri, mwanamke aka usichukue, yaani kaambia tu usichukue.
Kwa mwenzake hajapenda.
Akuliona ile neno kwamba itatoa effect kwetu sisi, yaani kakwambia tu usichukue. Tumemjaribisha, nitafutieni socks, tumemtafutia, nitafutieni kila kitu kimemkaa vizuri. Mwanamke tu anasema kashuka kwenye gari usichukue. Na mwanaume kweli hakuchukua. Au akija vijana wawili wote wa kiume, mimi naulizaga tu mnunuzi ni nani?
Wewe mwingine apishe.
Kaa pale kwenye kiti. Kwa sababu najua
Kwa nini inakuwa hivyo?
yaani lazima tu atamtoa kwenye mstari. Mtu kabisa ameshapenda kitu, tumeshaongea bei elfu thelathini na tano Ni changamoto kubwa sana.
Kwa ni
35,000 sio, utaona wananong'onezana, wananong'onezana, wananong'onezana. Unajua hapo tena hamna biashara.
Kwa hiyo kuna changamoto watu wakija wawili, wakisindikizana kwenye kununua kitu.
Yaani hamna biashara. Tena hawa wanawake ndo kabisa. Mara kwanza na wanaume, mwanaume atakama hebu niache. Mwanaume atakama hebu niache nifanye ninachokitaka. Lakini wanawake ndo hawanunui kabisa. Mimi nishakwambia dada nikamwambia nyie msije tena. Niambia tu msije tena kwa sababu kila siku wanakuja. Hawa wawili na wanajaribisha wanaondoka. Mwishoni kuna siku moja nikamwambia msije tena.
Bana.
Yaani wanasumbua sana.
Sawa, kuna yule ambaye pia naye anasema kwamba unaweza ukaongea naye hata kwenye simu ama akaja eneo la biashara, alafu anachokisema kwamba amependa kitu na bei umemtajia, mkafikia karibia kwenye kuuziana ama kufanya hiyo huduma ikamilike, lakini akasema ngoja kwanza, kuna mtu nimpigie anishauri. Huyu mtu unaweza ukamwacha akashauriwe kwa kuondoka ama kushauriwe pia kwa kupigiwa simu.
Kwanza mimi huyo mtu namtoa akili. Ushaona kitu nimepost, umekipenda na unakuja dukani, unashafika dukani unampigia tena mtu simu kwamba subiri mtu anishauri.
Ndio.
Mimi huyo mtu sikusikilizi.
Kwa nini?
Nitakwambia nenda. Ah, mimi tu ndo nilivyo. Nenda kashauriwe afu utarudi. Kwa sababu hiyo kitu ushakiona. Ukiachana na ile post nimeshakishika kiatu kama nimekikurekodia vizuri, nimekuoneshea kilivyo, nimekutumia tena. Kwa hiyo mpaka unakuja hapa kiatu umeshakijua. Nimekuelekeza quality, nimekuelekeza brand, nimekuelekeza kila kitu. Unaniambiaje kwamba umpigie nani sijui? Mimi sikuuzii.
Labda pia hela zimetoka kwa watu wawili.
Watu wawili wawili.
Yaani yeye labda pia sio mtoaji wa hela.
Yaani wewe uende sehemu ufunge safari mpaka hapa afu tena wewe sio mtoaji wa hela.
Kuna mtu ambaye sio mtoaji wa hela pia naye kaagizwa bwana, kama kuna zawadi nataka ukanunue.
Labda aseme subiri nimpigie bosi anitumie hela. Sio kwamba apige simu ashauriwe. Anakushauri nini na mimi ndo muuzaji? Yaani kama umeshindwa, umekiona kiatu na umeshindwa kukipenda, huyu anakushauri ambaye akijua anakushauri nini?
Kwa hiyo wewe kwenye maamuzi yako unawekaje?
Yaani nishamtoa katika kama nilimpa 80% za mteja, yaani hapo ana 30. Kwamba hapa asinichoshe.
Kumfanya achukue huduma yako ama kwa maana huduma ikamilike sasa. Unamfanyaje mtu kama huyo? Mfikie kwa maana mwisho wa biashara, kila mtu aondoke na kile ambacho kimewakutanisha. Kwa maana huyo aondoke na bidhaa, wewe ubaki na fedha yake. Mtu ambaye anahitaji ushauri ya kwamba bwana, hii kitu ni hichi ndio nimekipenda, lakini labda aliambiwa pia, inatokea kwamba aliambiwa nenda sehemu fulani utapata hicho kitu ama utapata vitu fulani, kwa maana utapata viatu in general, kwamba utapata viatu, akakuta kuna viatu, akaambiwa bwana, bei ni 35,000 labda, unaona.
Sasa ikabidi tena amrejee yule mhusika, bwana, hapa bei ni 35,000, nichukue au nisichukue? Hivyo vitu kama hivyo inatokea. Ama wewe ukiona mtu kama huyo wa dalili kama, kwa sababu kuna wengine ni kweli anahitaji kwenda kupata ushauri, lakini kuna wengine ni kwamba ni sehemu ya kumute, afanye maamuzi, aendelee pahala pengine ama abaki kwako.
Mimi nadhani mtu ambaye anataka ushauri huwa anakuja kwa ajili ya ushauri. Mimi ni mteja hapa anakuja ananiambia ni shauri.
Anataka ushauri kwako tu.
Ni shauri nichukue kiatu gani ambacho kitakuwa kizuri kwangu. Mimi nitamshauri kwa sababu mimi najua viatu vizuri, najua viatu vibovu, najua viatu vya gundi, najua viatu vya muda mrefu, vinavyoingia maji, visivyoingia maji. Kwa hiyo kama kashakuja hapa, hawezi kupiga simu sehemu nyingine kuomba ushauri wakati mimi nipo hapa. Lazima nitamshauri.
Okay.
Chukua hiki, hiki ni kizuri, utavaa kwa muda mrefu, hakiumizi, yani hivyo unaingia nacho sehemu yoyote. Kwa akikubaliana na ushauri wangu mimi nitamuuzia.
Okay.
Sasa haya machaguzi yake kupiga simu sehemu nyingine kuomba ushauri wakati mimi ndo ninauza. Itakuwa ndo matatizo yake.
Au kuna wengine wanasita. Wanasita kutokana na budget ambayo yuko nayo. Anasita kwanza.
Kwamba pesa ni nyingi.
Yaani akakutana na kwamba budget aliyokuwa nayo na kile ambacho anakihitaji ni kwamba haviendani. Unamtetea vipi huyu ya kwamba ajihisi kwamba labda kama unaweza ukamshauri, unaweza ukatop up hicho ama okay.
Namshauri achukue design nyingine ya ile pesa yake. Mfano pesa yake ni 15,000. Hatuwezi tukaforce achukue kiatu cha 35,000. Nitamshauri achukue kiatu cha pesa yake. Sio lazima aondoke na ile pesa yake.
Kabisa.
Nitamshauri chukua hiki. Hiki nacho pia ni kizuri na pesa yako itanunua.
Sawa. Biashara na kwa maana boksi la biashara alafu kuna boksi la mkopo. Hivi ni vitu ambavyo wakati mwingine vinaenda sawa, kuna wakati mwingine pia haviendi sawa. Kwako wewe, imani yako ni ipi kwenye biashara na mkopo?
Kukopa.
Yaani ni ukope ili ufanye biashara ama ukope uendeleze biashara.
Mimi naamini kwenye kukopa.
Kwa sababu gani?
Si unakopa. Hata Kariakoo watu pia wanakopa.
Ndio.
Yaani unakopa leo boksi moja unafanya, baadaye unarudisha msingi wa watu unabaki na faida yako. Umekopa. Kwa hiyo kama mimi pia hapa nakopa. Hey. Kwa mimi siamini kwamba kukopa kunaweza kukafanya eti biashara isikue au yani ni wewe tu mwenyewe ule mkopo
Utumia.
utakavyoutumia au utakavyo nini. Hauwezi ukakopa afu ulipi madeni, madeni yanazidi kuwa makubwa, utafanya biashara iumbe ife kabisa.
Ndio hiko ambacho pia ni athari za mkopo.
Ni hasara za mkopo. Lakini ukijua mimi nachukua hii 300,000 na mzigo naenda kuchukua ni wa 300,000, utanipa 400,000. Utarudisha 300,000 ya watu, utabaki na 100,000 yako. Hauwezi ukaua biashara.
Okay.
Kwa mimi mikopo naiamini.
Mikopo unaiamini. Kuna watu imewafanya biashara pia zikwame, ndio maana nikakuuliza hilo swali. Kwa sababu kuna wengine wanaanza ama kabla hawajaanza kabisa wanategemea pia pesa ya mkopo ili aanzishe biashara kama mtaji. Nalo hilo ni sehemu ambayo watu wengine wanakwama ama wanaishia njiani na mwisho wa siku wanajikuta kwenye madeni.
Labda mipango yao au mikakati yao wanaoipanga kuhusiana na hiyo hela ndio inawarudisha nyuma. Lakini wewe mpaka unaenda kuchukua mkopo, unapata milioni, hata kama ni benki, milioni 4.
Ndio.
Yaani unajua kabisa hapa kuna faida, kuna hasara kwenye hii pesa. Kwa ule mzunguko ambao utakaotengeneza wewe ndio utakaosababisha ufeli ama uendelee. Kwa sababu huwezi kukopa maisha yako yote, huwezi kukopa.
Ndio.
Utafanya kile kitu ambacho unakachokifanya, utapata faida, faida yako utaifanya ndo msingi, utachana na mikopo.
Okay.
Kwa hiyo ni mwanzo tu. Na huo mwanzo unaweza kukuharibia moja kwa moja ukapotea na ukanyooka.
Ama ukabaki.
Kwa hiyo ni wewe tu.
Sawa.
Mimi naamini ni akili ya mtu.
Ni akili ya mtu. Sawa. Kwenye hiko ni kwamba biashara pia ina miko yake kiujumla. Wewe hapo ni miko gani kwenye biashara yako pia unaiweka ili uamini biashara yako iwe na mwendelezo, iendelee kwenye kustawi? Ah, sawa. Ni ndo yani
Nikizidisha malipo si nakuwa natoka kwenye mstari. Biashara zinaweza ikafa. Mimi mwenyewe siwezi kula zaidi ya 10,000 kwa siku.
Kwa siku.
Kwa sababu inabidi mfano kwa siku niweke 30,000 kwenye akaunti ya biashara.
Matumizi yakishazidi, hauwezi ukaiweka ile hela.
Yeah, sure.
Kwa hiyo baada ya miezi 2 biashara inayumba. Kwa hiyo hiyo miko yangu ni hiyo kwamba siwezi kukopesha, siwezi kutumia matumizi makubwa mpaka nikaleta effect kwenye misingi yangu kwamba lazima niweke kiasi fulani nisikiweke.
Okay. Sawa. Mtu gani ni mfano kwako?
Kaka yangu.
Basi kwenye biashara sasa.
Eh.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye namuona yupo mbali.
Ndio.
Yupo mbali. Kwa sababu yeye alianza Tandika. Naye alianza kupost. Alikuwa anafanya biashara Tandika za meza zile. Lakini sasa hivi ana maduka makubwa Kariakoo na sio moja. Huyo mtu kaanza kupost online, yani akatoka online meza zile anauza kwa siku anapata 10,000 elfu ngapi, lakini sasa hivi tunavyomuona ni mtu mkubwa. Kwa hiyo mimi kioo changu ni kakaangu.
Okay. Sawa, kuna swala la mtu anaamka leo ama unamuona yupo katika mazingira ambayo hakuwa na kitu, akaja akawa na kitu, ama akafika kwenye mafanikio makubwa ghafla, au kuna yule ambaye anaanza moja, unamuona anakuja kwenye mchakato alafu anafika kwenye sehemu ambayo unasema huyu sasa ni mkubwa. Wewe unaamini kwenye yupi ambaye huyu atakuwa yupo sawa? Ama wewe ni imani yako ni ipi? Ni mtu uone jitihada zake kuanzia moja, ama yule ambaye unakuta leo ulimkuta mtaani, kesho unamkuta ana pahala fulani?
Jitihada ndio kila kitu. Kwa nini aibuke tu ghafla, yani awe na hivyo vitu anatoa wapi?
Kwa hiyo unaamini kwenye jitihada?
Na mimi ndio maana nikatolea mfano kaka yangu, jitihada zake nilikuwa naziona.
Ndio.
Tunaishi nyumba moja na mama, tunakula ugali wa sahani moja, tunalala kwenye kitanda, dada analala chini, kaka analala juu, tunaona. Lakini leo ana maisha yake mazuri. Kwa nilikuwa naona kaka ametoka hapo akafanya kazi kiwandani akaacha, akaitwa na rafiki yake Tandika kuuza viatu vya meza vile, kumsimamia, anamlipa tu kwa laki au 50,000 kwa mwezi. Ametoka hapo amefungua naye meza yake, ametoka hapo akalipia frame Kariakoo, akaja kumwambia mama niombee, mimi nimepata frame Kariakoo, dada zangu niombee. Kwa hiyo unaona katoka hapa kaenda hapa. Baada ya duka hilo kafungua maduka mengine, kawaweka wadogo zake, ndugu zake, watu waliosoma nao kawaweka. Kwa hiyo unaona kabisa huyu katoka hapa kaenda hapa. Lakini tu eti ulale asubuhi unione mimi naendesha gari.
Hauamini kwamba kwa watu wa namna hiyo.
Anatoa wapi pesa?
Sawa. Kwenye mafanikio ya mwanamke kuna mwanaume?
Eh.
Ipo hiyo.
Mwanaume yupo, eh.
Naamini. Kama ilivyokuwa kwenye kauli ya mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke.
Eh, tu.
Kuna wengine wanakataa haifanyi kazi. Kwako inafanya kazi.
Ipi?
Hiyo kauli ya kwamba kuna mafanikio ya mwanamke kuna mwanaume. Kwa hiyo kwako
Eh. Mwenye mafanikio ya mwanaume mwanamke yupo. Mimi kwangu naamini hicho.
Kwako sasa, haya kwako wewe kwenye mafanikio yako haya hapa.
Mafanikio yangu mimi haya. Mwanaume yupo.
Yupo.
Eh.
Apewe maua yake.
Ape.
Sawa. Nini ambacho unaweza ukamshauri kijana au mtoto wa kike yoyote yule kwa swala la nini, kwenye swala la mapambano ya kiujumla tu, tukiachana biashara, kijana yoyote yule ambaye anawaza kumaliza shule, anawaza ajira. Ajira kuna gap kubwa hapo, ama kuna uchache wa nafasi za wale ambao wanapata ajira na wale ambao ni wahitimu. Wewe ambao umeamua kufanya majukumu yako sio ya kuajiriwa, kuna nini ambalo unaweza ukamshauri yule ambaye anaamini kwenye ajira lakini soko la ajira bado ni gumu?
Ajishughulishe tu, yani hasikae tu kwamba katoka chuo au katoka form 4 au katoka wapi akae tu nyumbani. Ajishughulishe. Mimi kwa sababu nimetoka form 4 nilikuwa sina ajira. Sasa kuendelea na shule au nilikuwa nasubiria matokeo nijue kama naendelea na shule ama nitakuwa nyumbani. Kwa hiyo vyote nilikuwa navisubiria kwamba nitaenda advance ama nitakuwa ni mama wa nyumbani.
Ndio.
Nikawa nauza mandazi, napika mandazi nauza hapo nje kwetu. Sababu kwetu kupo nje tu ni barabara kama hivi, kwa hiyo nilikuwa naweka mandazi. Kwa hiyo nilikuwa najihudumia mwenyewe kupitia yale mandazi kuliko kukaa tu nyumbani, kulala kuamka, kulala kuamka. Ni bora uuze hata ubuyu, karanga, matunda. Kuliko tu kukaa nyumbani.
Okay. Sawa, biashara na tamaa unaviweka kwenye mambo, kwenye unavizungumziaje ama unavihusianisha vipi? Ni positive way ama kwenye njia ambayo ni kwenye athari ambazo ni chanya, kwenye athari ambazo ni hasi. Kwa sababu pia kwenye wewe nadhani una matamanio. Bwana, nataka nifanye kitu fulani kupitia biashara yangu, lakini pia hivyo kuna athari pia za tamaa kwenye biashara ama kwenye maisha ya kawaida. Unaviweka vipi?
Ukichanganya biashara na tamaa hapo tena hakuna biashara. Kwa sababu mtu akikuona unafanya biashara anajua unaweza ukafanya kila kitu. Kwa hiyo ukifanya kile kitu ambacho mtu anaona unaweza kufanya kila kitu, lazima biashara itayumba.
Okay.
Kwa sababu mtu akishaona biashara anajua wewe una hela. Wakati wewe mwenyewe unajua mzunguko wako wa hela. Kwa hiyo na wewe kujifanya tu una hela, biashara anakufa.
Basi mimi nikushukuru Dake. Ndio, lakini ni wasaa wako pia wa kuelezea unachokitoa na unavyopatikana, iwe majukwaa ya kijamii kwa maana Facebook, Instagram, hizo peji wanakupata pataje, mawasiliano yako na unafikikaje. Kwa hiyo hivyo ni wasaa wako kwa wewe kuelezea katika kile ambacho kama ni mteja wako unaweza ukampata kwa njia ya hiki ambacho mnakifanya, ni wasaa wako wewe kuzungumza naye. Karibu.
Jamani, mimi naitwa Bella, napatikana Uhasibu, Uhasibu mtaa wa kwanza. Ukifika stendi ya Kigamboni kuna mtaa wa kwanza. Tunauza viatu vya design tofauti tofauti. Yaani kila kiatu ambacho unaona wewe unakihitaji kipo dukani kwetu. Tuna akaunti TikTok, tuna akaunti Instagram. Jina tunalotumia ni Bella Quality Sandal. Tunauza jumla na reja reja. Jamani.
Okay.
Makutano yetu ni Uhasibu na deliver tunafanya mikoa yote. Namba yetu ya mawasiliano ya biashara ni 0694 51 21 28.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana. Unaweza ukairejea lakini.
Namba ya simu ni 0694 51 21 28. Hiyo ni online every time. Hata saa 9 za usiku wetu matu kiatu. Yaani unapata majibu muda huo huo.
Sawa. Mimi nikushukuru sana dada.
Asante. Karibuni.
Kila lenye heri. Naam, mtazamaji, mimi nikushukuru kwa wakati wako. Hapa ni maeneo ya Uhasibu na tumefika Kaditama kwa siku ya leo, kwa maana tumefika mwisho katika kile ambacho kilitukutanisha, kwa maana kipindi cha Nipe Muda, na tulikuwa na Miss Bella Othman ambaye yeye ni mmiliki wa duka la viatu ama watoto wa mjini wanasema miguu. Kwa hiyo kama unataka mguu wako ama bidhaa ambazo zinaendana na viatu, basi kama vile alivyojielezea unaweza ukafika maeneo ya Uhasibu mtaa wa kwanza kama vile ambavyo ameelezea hivyo. Nikushukuru pia kwa kutenga muda wako kuanzia mwanzo hadi wasaa huu ambao tunafika mwisho, lakini mwisho wa kipindi hichi ni maandalizi ya kipindi kingine, lakini pia ni mwanzo wa vipindi vingine kutoka hapa Habari Maalum TV. Nikushukuru, mimi ni wako Mtifu Dulafet Mavindi Kamavinga, lakini nyuma ya kamera ni Hosea Charles Kinyala ambaye ameweza kukupa hii ama hii picha angavu pale ambapo kipindi hiki umekitazama. Kila lenye heri na wakati mwema, bye bye mpaka wakati mwingine.